E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, bado tupo Gorani kwenye ile underground ambayo tunadili nayo. E bwana, mchakato wa underground si mchakato mdogo, mchakato ambao unahitaji utechnician wa hali ya juu, unahitaji process. Kwa hiyo hata fundi, sio mimi, fundi yoyote unayempa kazi ya kujengea mfumo nyumba za mfumo huu, hakikisha unampa muda wa kutosha sana, kwa sababu ina process na process ni kwamba baadaye asije akatokea maafa ama hasara. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie misingi kwa maana ya foundation, tunatakiwa tuzingatie ratio ya simenti, tunatakiwa kuzingatia hizo column ambazo ni nguzo pamoja na beam zake. Lakini mtu ambaye anakuja kufanya final ni watu wawili. Umeona bwana, wanakuja kuua kabisa. Ni mtu wa mbao kwa maana ya fundi mbao ambaye kwa sasa hivi ndo anadili kutengeneza hili box letu la slabu, lakini pia kuna mtu wa chuma, huyo ndio mtu ambaye ni muhimu kweli kweli, yani kutengeneza ile hii slabu yetu kwenye swala zima la nondo. Hawa watu wawili ni watu ambao wanatakiwa watafute watu professional, na mara nyingi utakuta mtu anayepiga box, leo ni wasanue wadau wangu. Ukiwa na ujenzi huu, unaona huyu anayepiga mbao, huyu hata kujenga hajui. Umeona bwana, huyu sio fundi kujenga. Anayekuja kupiga chuma hata kujenga hajui, na yenyewe anatakiwa kuwa fundi chuma. Kwa hiyo asikwambie fundi kujenga, mimi naweza kupiga boksi. Mwisho wa siku unakuta slabu baadaye ukija kutoa hizi marine board na nini, unakuta mara limepinda limebendi na nini. Umeona? Lakini hawa wenyewe wanakuwa ni watu ambao makini mno, kwa sababu ndio kazi yake. Yeye anaishi kwa kazi hii ya kupiga mbao, yani yeye ni fundi mbao, ni fundi boksi kwenye madude kama haya. Lakini fundi chuma pia anatakiwa kuwa fundi professional ambaye kazi yake ni chuma, adili na kitu kingine. Umeona bwana? Kwa hiyo ni mchakato ambao una ka process fulani. Nadhani tangu tumeanza mpaka leo ukitizama posti zangu kwenye hii nyumba ya takriban inaenda mwezi na katika. Umeona bwana? Kwa hiyo hata fundi ambaye pia unachukua dhamana ya kujenga hivi vitu, chukua mkataba mkubwa, miezi 3, miezi 2.5, at least unaweza ukawa ushamwaga jamvi na juu ushainuka. Unaona bwana? Lakini kimsingi ni kwamba sasa hivi tunapiga mbao, nadhani wiki hii yote tutapiga mbao, tutamaliza next week, kwa maana ya Jumatatu ijayo tutaanza kusuka nondo zetu hapa. Kwa hiyo mkote kutalala nondo. Baada ya hapo watakuja watu wa mashine ya zege watamwaga zege. Umeona bwana? Kwa picha ya juu ni kwamba hiki ni chumba, hili ni jiko. Umeona bwana, kile pale chumba single. Umeona ile pale public toilet, ile kule master, hii hapa sitting room, halafu hii hapa ni store, kwa maana hapa kutakuwa kuna mlango. Hii ni korido ya kushukia ngazi kwa juu, kwa maana ukiwa unapanda hapa, huku ni sitting room ambapo panakuwa juu sasa. Kwa maana huku sio underground, huku ni nyumba tu ya kawaida. Ukishuka chini huku ndo nakuja kwenye hii basement yetu huku kwenye hiyo underground. Kwa hapa kutakaa ngazi. Hii korido tumeiacha kwa sababu ya ngazi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa hapafunikwi hapa. Ndio maana unaona pako patakuwa wazi. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenielewa wadau wangu vizuri. Tuendelee kuangalia ujenzi huu kwa sababu kuna jambo la kujifunza, haswa watu ambao mpo kwenye maeneo yenye vichuguu, maeneo ambayo unahisi ujenzi wake una gharama, basi jenga kwa staili hii, hautajutia ile eneo. Bora hata kama una nguvu, bora ujenge kama hivi, afu mwaga jamvi lako hapa, alafu we mwenyewe ishi chini. Unaona bwana? Alafu huku juu ukija kujipata, kwa sababu hapa kinachofanyika ni kana kwamba umepata viwanja viwili kwa kimoja. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hapa unakuwa ndo kama zile zoezi la kupaua nyumba ya juu. Ile gharama inayoingia hapa ni the same na kupaua, kama utapaua na bati lenye kueleweka, kama utapaua na mbao zenye kueleweka, kama utatafuta fundi mwenye kueleweka. Kwa hiyo assume kwamba hapa ndo unapiga bati sasa. Gharama ya hapa ndio gharama ya bati. Umeona bwana? Kwa hiyo kama unaweza kujenga nyumba ukaimaliza mpaka juu, basi wewe kujenga underground pia unaweza, ila kwa level hiyo hiyo ya underground. Wadau wangu, naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.